Kidogo wananchi wameitafsiri bwana kwamba ile ndo kazi yenu mnayoiweza. Tuanzie kwenye chapisho la Nana Dolls. Tunajua bwana mambo yenu zamani kule.
No, hakuwa na maana mbaya. Kurudi sokoni haimaanishi unarudi kujisell. Kurudi sokoni means you have to be strong, uaccept situation na be ready kureceive mtu mpya kwenye maisha yako. Hiyo ndo maana ya kurudi sokoni. Kwa mimi hapa na akili zangu. Relax, take your time, accept situation na kuwa tayari kureceive mtu kwenye maisha yako. Yaani kile ambacho kilikuja mara ya kwanza kiache kipite, yani kiache kiondoke. Alafu kuwa tayari kupokea mtu mwingine. Usipokuwa tayari kupokea mtu mwingine utabaki uko weak, unateseka, unaumia, kitu ambacho sio kizuri. Lakini ukizungumzia in general lifestyle, wanawake ambao tupo kwenye social media huwaga tunachukuliwa negative always. Na ndio maana nimesema kwamba it's very hard kwa sisi watu ambao tupo kwenye tasnia kudumu kwenye mahusiano. Ni kitu ambacho I'm sure hata wenzangu ambao wapo kwenye tasnia kinawatesa. Hiyo changamoto ishanikuta. Mtu kukutrust ni ngumu, kuna muda unafikiria, niache ninachokifanya nimsikilize mwanaume au nisubiri nipate mwanaume ambaye atanielewa na hichi ninachokifanya. Kwa sababu tunachokifanya ukiwa na mtu inabidi umueleweshe akuelewe. Lakini at the end of the day unaonekana wewe ni mwigizaji tu. Otherwise ukutane na mtu mwenzio ambaye yupo kwenye tasnia. Hawa ambao hawapo kwenye tasnia tunatumiaga nguvu kubwa sana kudili nao. Sana ni ngumu. Lakini hiyo perception ambayo watu wako nayo kwamba sisi sijui tunafanyaje, labda kutokana na picha tunazopiga, mavazi tunayovaa, unaonekana kama kuna kitu unachokitafuta. While haiko hivyo. Watu wanaishi maisha yao. Alafu the problem is mimi naweza nikawa nimeposti picha, nikakutana na mtu kwenye social media, nikaanzisha naye mahusiano. Mimi nimeanzisha naye mahusiano kwa mapenzi, nimempenda. Lakini nikija kuachana naye, labda tuseme ana hela kweli au hana hela, itakuja kuonekana nilikuwa naye kwa sababu alikuwa na hela. Na sisi tuna moyo, tunapenda, tunaumia, tunalia. Kwa hiyo ninapoanzisha mahusiano na mtu, swala la yeye kuwa na hela au kutokuwa na hela, hilo lipo tu, ila mimi niko naye pale kwa sababu ya nini? Ya mapenzi. Kwa hiyo hata kwenye Instagram kuna watu hawawezi kukufuata kwa sababu ya kuona picha zako. Alafu kuna watu wanaweza kukufuata kwa sababu ya picha zako. Ya mtu akiangalia hii picha anaona huyu type yangu, huyu sio type yangu. Kwa hiyo yule ambaye anakuona wewe sio type yake, kumbe ndo type yake, ila tu kwa sababu anashindwa kuzama DM. Imani yake ni kwamba huyu mwanamke hawezi kudate na mtu yote zaidi ya mwanaume mwenye hela. Tunapitia mambo mengi sana. Ila hizo fikra ambazo wanazo kuhusu wasanii wa kike wazitoe, kwa sababu wasanii wa kike wanadate kama watu wengine, wanaachwa kama watu wengine, wanaacha kama watu wengine. Isipokuwa tu sisi ni kioo cha jamii, tunaonekana. Ukifanya kitu kidogo kinaonekana. Wasanii wamepitia embarrassment nyingi, lakini kuna watu ambao sio wasanii wanafanya makubwa kuliko wasanii. Sisi ni kioo cha jamii, ndio maana vitu vinaonekana public. Lakini tukirudi nyuma ya ubao, wako wengine ni wachafu zaidi kuliko wasanii. Lakini hatuna namna ya kufanya, inabidi tukubaliane ili tu huwezi kubishana na kila mtu, huwezi kupigizana kelele na kila mtu, ila life of social media is very hard. Maisha ni
Umezungumza hapo bwana kuhusu kwamba mtu kusema huu ni type yangu au sio type yangu. Wanaume wengi huwa ndo wapo hivyo, lakini pia hata wanawake wapo baadhi ambao mtu atakwambia mwanaume wa type fulani mimi siwezi kudate naye bwana. Mwanaume wa aina fulani mimi ndo naweza nikadate naye. Type ya mwanaume wa Doll.
Mimi nadate mwanaume yoyote tu kwa kweli, sina type. Sina type. Siangalii muonekano, siangalii anatembeaje, siangalii anafanyaje. Naangalia peace of mind. As long as nikikaa na wewe nakuwa na furaha. Wala sina tatizo. Yeah.
Sio kwa ubaya, lakini inawezekana ni kumbukumbu tu nzuri kichwani mwako. Kiasi cha pesa ambacho uliwahi kupewa na mwanaume ambaye alikuwa ni mpenzi wako na alikupa tu na hukutegemea, kilikuwa ni kama shilingi ngapi? Ambacho unahisi kilikuwa kikubwa, yani hukisahau hata. Unasema yule mwanaume alinipaga milioni 5.
Nisije nikaribu huyo sasa hivi akaona hajawahi kunipa.
Bwana, sio kwa ubaya.
Siwezi kusema. Siwezi kusema. Kuna interview moja nishawahi kusema huko nyuma, lakini kwa sasa hivi siwezi kurudia.
Yeah, lakini ulishawahi kupokea yani.
Yeah.
Ambacho unaona kabisa uliye naye sasa hivi atajiona kwamba atajiona mnyonge.
Anaweza akawa huyo sasa hivi amezidi.
Yeah, kwa hiyo kila kitu ambacho kinatokea I appreciate, lakini siwezi kusema ni nini au imekuwaje. Yeah.
Ulishawahi kudate na mtu ambaye alitokea Insta, yani alikuja tu kupitia mtandao wa Instagram?
Asilimia kubwa watu ambao nimedate nao kwa ni wangapi? Ni wa Instagram. Yeah.
Yani ile first time kabisa na anakuja anatokea Instagram.
Yaani anaweza kama ameshaniona huko Instagram ila akaja akanitafuta akanipata huko DM. Sifungwagi mimi DM. Kwa hiyo sichatigi na watu DM. Kwa hiyo wengi nakutana nao wamenitafuta kwa watu wa karibu. Yes. Ukija kukutana naye mtu ndo anakuambia baba nimekuona Instagram au nimekuona Snapchat au whatever. Yeah.
Na mara mwisho uliacha au uliachwa kwenye mahusiano yaliyopita?
Eh?
Mahusiano yako ya mwisho yaliyopita, ni uliachwa au uliacha?
Mimi sijui.
Nilisema uliacha au uliacha?
Yaliyopita bwana, mimi niliamua tu kutoka kwa kweli.
Kutoka.
Yeah, niliona tu hayuko kwenye misingi yangu, alafu nimejaribu kumwelekeza mara nyingi. Mimi ni mtu mwenye subra, niko very patient. Kwa nilitamani kumfanya awe mume kama yule ambaye mimi nataka, nikawa naona natumia nguvu kubwa sana. Nikagundua kwamba huyu mtu hayuko tayari kuwa kama vile ambavyo natamani mume wangu awe. Nikaona isiwe kesi. Natakiwa nikiache kipite, maybe nitapata mwingine ambaye ni the best. Yeah.
Lakini yupo ambaye aliwahi kukuacha pia.
Yeah, nimewahi kuachwa, nimewahi kuacha. Yes.
Yaani umewahi kuachwa, umewahi kuacha pia.
Yes. Yeah, vyote nime experience. Yeah.
Ukikumbuka 2024 kama mwaka ambao ulipita vizuri kwako, upo hai, inawezekana kwenye hustle za kimaisha kuna vitu vyako vilienda sawa au havikwenda sawa, lakini kwenye upande wa mahusiano unahisi ndani ya mwaka mzima unawezekana ukawa uliacha au uliachwa mara ngapi? Yani kwa ujumla umekuwa na maex wangapi ndani ya mwaka? Wanaweza kawa wanafika wanne.
Ndani. Ai, wewe. Hey. Wanne.
Kama ni wengi au ni wachache? Ni wengi.
Wengi. Kwa nini wanne? Yaani kwa nini wanne?
Kama sasa inawezekana umedate naye lakini baadaye humuelewi, ukaona nani nitapata bwana.
Mimi mpaka ifike point sikuelewi, nimekuwa na subra. Mimi nina subra. Mimi sio mtu wa kugive up haraka haraka. Mimi ni mtoto wa kike. Kwa hiyo nikiwa na mtu nakuwa niko very patient kwa sababu sisi ni binadamu, yule sio roboti. Naweza nikatamani leo awe perfect, ikashindikana. Kumbe mwakani ndo atakuwa yule mwanaume ambaye mimi nataka. Nakupa muda. Kinachowezekana kuvumilika, mimi navumilia.
Kwa hiyo ni kawaida kwako kukaa na mahusiano uhusiano moja mwaka mzima.
Zaidi ya mwaka. Yaani mimi mpaka nimeamua kutoka kwenye hayo mahusiano, nimeona kabisa kweli hapa hatuwezi. Lakini kirahisi rahisi hivi bado siwezi. Yaani nimekudate eti one month nimeona ueleweki nimeondoka. Naenda wapi? Wapi? Nani tena naenda kuanza kumzoea nipendane naye?
Kwa hiyo inawezekana mwanaume mmoja ambaye nikisema unawezekana umekaa na unaweza ukakaa naye hata miaka 3.
Ni ngumu. Yes. Yes. Yeah, mitatu miwili. Alafu mimi mwenyewe ni mtoto, mahusiano nimeanza juzi.
Unaweza?
Kwa hata tukipiga mahesabu ni namba chache.
Inawezekana hauna hata miaka 3 ya mahusiano
Miaka 3 ya mahusiano ninayo.
au 5.
Ninayo.
Miaka 5 hivi labda. Maana umeanza 2020.
Tuseme miaka. Mimi ni mdogo ila ni mkubwa pia.
Ni mdogo ila ni mkubwa pia. Mdogo kiumri au una mkubwa?
Kwa umri nilionao, afu ukawa unanikauntia ni mahusiano mengi mengi, inanibana kwa sababu sijafika hata miaka 30, yani hapo katikati sijapitia vitu vingi vingi sana, lakini hivyo hivyo vichache nimejifunza hizo heartbreaks, nimejifunza disappointment, nimejifunza kuwa ignored, nimeona, yani nimeviona ndani ya hao wachache na ndani ya muda mfupi.
Hapo hapo umeona kwamba kudate na mbaba kupoje, kudate na kijana kupoje.
Mbaba sijawahi. Mbaba sijawahi. Yeah.
Kudate na vijana wenzako ndio umeexperience. Wanasemaga mbaba wa baba sio wasumbufu. Hujawahi kukaa na marafiki zako wanakuambia ah, bora bwana udate zako na mbaba hata hakusumbui.
Watu wanasema hivyo, lakini unaweza kukutana na mtu mwingine akakwambia kuna baba ni washenzi. Kwa sasa uelewi wa baba na wa kaka nani washenzi. Unaona sasa unatafuta tu sampuli ya mshenzi wako kwamba mshenzi mbaba au mshenzi kijana. Ila kwa ambao wako na baba napata hizo feedback, kwa ambao vijana na mimi ni mmoja ambaye niko kwenye experience, kwa hiyo tupo katikati.
Wakikusimulia wanakuambia ushenzi wa baba upo wapi?
Wala mimi siwezi kuwazungumzia kwa sababu siwajui kiundani.
Wao wanaokusimulia wanakuambiaga
Tabia za wanaume ni zile zile. Kwa hiyo mtu ambaye anamkimbilia mbaba anaweza akahisi kwamba mbaba anaweza akawa hana tabia za vijana.
Lakini akamkuta mbaba na tabia za vijana.
Lakini anakuambia mwisho wa siku mbaba ana kibunda, vijana wengi hawana.
Wapo vijana wana hela jamani. Wapo ambao wameshateseka, wametafuta hela wanazo. Mwenyezi Mungu amewabariki. Kwa hiyo wapo. Inategemea tu na wewe. Kila mtu ana choice yake. Yeah.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.